Bwana Yesu asifiwe. Kwa mashabiki ambao wanafuatilia kipindi ama wale ambao wanafuatilia mafundisho ambao nafundisha kwenye mitandao ya kijamii, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Steven Nyota, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na natarajia ile siku ambao Yesu atakuja kuikujia kanisa, kwamba na mimi niwe mmoja wa wale ambao watapata nafasi kuwa katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu na mimi nimeokoka. Sasa nimekuwa nikikufundisha neno kila wakati, na kwa sababu ndio kusudi lile ambalo lilileta hapa duniani, na hata leo niko na neno ambalo nitakuwa nafundisha, na ningeomba unisikize kwa makini sana. Nataka nisome kwenye kile kitabu cha Mathayo, kile kitabu cha Mathayo, ukiwa ni kuanzia mstari wa kwanza nikishuka tu kwa utaratibu. Kwa hivyo kwenye hii sehemu ya kwanza nitakuwa naweka misingi, nitakuwa nasoma verse mingi tu, lakini baada ya pale nitakuwa nachambua kila verse baada ya nyingine. Kwa hivyo naomba uwe makini katika kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza, andiko inasema hivi: kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Mstari wa 3. Akatoka mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mumesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Mstari wa 7. Akawaambia, kwa sababu hakuna mtu wakamwambia kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokucha, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, nao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakanung'unikia mwenye shamba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tusiostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, Si kudhulumu? Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ofu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Naomba ninapoenda kufundisha ukapate kunipa mafunuo yatokao kwako. Nipe neno kwa ajili ya huyu mtu ambaye ananisikiliza. Kwa jina la Yesu, amen. Hapa Yesu alikuwa anapeana mfano na alikuwa anafananisha ufalme wa mbinguni. Maandiko anasema ya kwamba Yesu anawaeleza watu, anawaambia ufalme wa Mungu unafanana na mtu ambaye alikuwa na nyumba yake, na yule mtu siku moja akaamua atoke kwa nyumba yake ili aende atafute wakulima, maana alikuwa na shamba lake la mizabibu, ili wale wakulima wamsaidie katika kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambao tunajifundisha hapa ni kwamba anayezungumziwa hapa ni Mungu, na shamba ambalo linazungumziwa hapa ni ulimwengu. Ndio maana maandiko yanasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili aaminie na kubatizwa. Yaani akamtoa mwanawe pekee ili aaminie asipotee, mbali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu hapa ameupenda ulimwengu, amependa watu wote walio katika ulimwengu. Ulimwengu ndio shamba lake, lakini angependa walio katika ulimwengu watolewe kule, waletwe katika ufalme wake, wale watu waokoke. Akaona ndio nifanye jambo hili. Maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lazima nitumie wanadamu wenzao ambao wanaishi katika ulimwengu ili wapate kunifanyia ile kazi ambayo ningependa niifanye hapa duniani, hapa katika ulimwengu. Niwatume katika shamba langu. Sasa maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri akaamua kutoka kwa nyumba yake akaenda sokoni ili kuenda kutafuta wakulima ambao watalima kwenye shamba lake. Jambo la kwanza ambao unajifundisha hapa ni kwamba kumbe Mungu akitaka kwenda kutafuta wafanyikazi, Mungu akiamua kwenda kutafuta mtu ambaye atamfanyia kazi yake, huwa anaenda sokoni. Maana sokoni ndio kunapatikana final product, ndio kunapatikana vitu ambavyo vimekamilika, ambavyo ni bidhaa ambazo zinafaa zitoke sokoni, bidhaa ambazo zinaweza zikaleta faida zikiuzwa. Kumbe Mungu akiwa na jambo lake anataka afanyiwe, akiamua kwenda kutafuta watu, anaendanga kutafuta mtu ambaye ameandalika, mtu ambaye amemuandaa na mtu ambaye ako ready kuleta faida katika ufalme wa Mungu, yani final product, mtu ambaye amepitia katika maisha fulani ambao ni ya maandalizi, na tayari yule mtu anaweza anytime akatoka sokoni akawa faida kwa bosi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba yule tajiri akaenda sokoni, na alipoenda sokoni